Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wapenzi wa TV yenu pendwa ya TV Africa, Africa TV Swahili. Aliyeko mbele yenu hapa ni Sheikh Khalid Yahya Sinani, na leo hii tutakuwa na somo letu adhimu, somo linalohusiana na njia za ufundishaji. Na kabla hatujaingia katika njia za ufundishaji, tungependa kugusia baadhi za sifa ambazo kama mwalimu anatakiwa awe nazo. Na katika hizo sifa tumezigawa katika makundi manne. Sifa za kwanza ambazo mwalimu kama mwalimu anatakiwa awe nazo ni sifa za kiakida. Lazima mwalimu awe ameshiba kiakida, akida yake iwe sahihi, ili akida ile ambayo atakuwa nayo iwe ndiyo kiongozi wake katika matendo yake, afkari zake, kwa sababu swala anayokwenda kulisimamia, swala la ufundishaji, linahitaji kwanza yeye mwenyewe awe na akida njema, kwa sababu kama hatakuwa na akida njema, kwa yale yote ambayo atakuwa anayasimamia na kuyasomesha hayatakuwa na faida kwa wanafunzi wake. Na hii hasa tunazungumzia kwa wale walimu ambao watakuwa wanahusika katika masomo ya kisheria ya Kiislamu, hata kama sio masomo ya kisheria, lakini ni kama ni Muislamu, basi lazima kwanza mwenendo wake uwe unaongozwa na akida ya Kiislamu. Na katika masala mazima ya sifa za kwanza ambazo tunazungumzia ni sifa za kiakida, basi awe pia ni mwepesi na mwenye kupenda kuilingania dini yake kwa kile ambacho anakiamini, imani ambayo iliyokuwa ni sahihi, basi awe ni mwepesi wa kukilingania kile ambacho amekiamini, ili ile faida ienee kwa jamii nzima ambayo anaisimamia. Na katika sifa ya pili, ni sifa ambazo zinahusiana na mwili wake, yani utimamu wa mwili, kwa sababu ili awe mwalimu bora lazima utimamu wake wa mwili uwe wenye manufaa na uwe wenye tija. Na hapa tukizungumzia kwa sababu anakwenda kusimamia jukumu zima la ufundishaji, endapo atakuwa ni mbovu wa kisiha, atakuwa ni mgonjwa, basi ule wajibu wa ufundishaji utakuwa huwezi kutimilika ipasavyo. Hivyo tunasema kwamba sifa ya pili ya mwalimu ni sifa ya kimwili. Na hapa tunakusudia kwamba mwalimu lazima awe mtimilifu wa kiafya na awe na mbali na maradhi. Hatukusudii kwamba asiumwe. Mwalimu anaweza akaumwa, lakini kusiwepo na maradhi ambayo yatamweka kitandani na atashindwa kuendelea na jukumu zima la ufundishaji. Na pia tunakusudia pia asiwe na aibu katika matamshi. Na tukizungumzia katika aibu katika matamshi, tunakusudia kwamba awe mfasaha katika uzungumzaji, kwa sababu anakwenda kufundisha jamii, na jamii isipomfahamu kila anachokizungumza, itakuwa ile faida anayotaka kuikusudia ifike kwa jamii itashindikana. Kwa sababu ya nini? Aibu ambayo anayo katika nini? Matamshi ya maneno husika. Na pia asiwe na aibu ya kutokusikia. Nikikusudia kutokusikia ni kwamba asiwe ni mlemavu wa usikivu, asiwe kiziwi kwa maana nyingine. Ingawa kwa teknolojia ya sasa hivi na katika ufundishaji wa sasa hivi, huenda hata yule ambaye hawezi kuzungumza anaweza akawafundisha wale wasioweza kuzungumza. Pia nikusudia mabubu wanaweza kufundishwa na mwalimu ambaye hawezi kuzungumza au kutamka. Hata pia mwalimu ambaye anaweza kutamka akajifundisha alama za ufundishaji akaweza kuwafundisha wale. Lakini hapa nachokusudia hasa, ili mwalimu uwe mbora katika ufundishaji na elimu yako ifike ipasavyo, basi uwe salama kimaumbile.